Unahisi wanaweza wakalimaintain hili hata kwa misimu ujao na wao wakawa kama Simba kuchukua ubingwa misimu mitatu mfululizo minne?
Itategemea na ubora wa timu zingine, kwa sababu wao wanawataja ni wanaweza kuwa walikuwa bora lakini wakaanguka sehemu. Azam wanaimarisha timu yao. African Lyon ikipanda daraja ya Zamunda inaweza ikawa iko imara timu zitakazopanda. Kwa hiyo huwezi kupredict kwamba watakuwa hivi, watakuwa hivi, watakuwa hivi, lakini na wenyewe pia watajiimarisha na wamekuwa na msimu mzuri hasa ndani. I believe ndani wao ndo walikuwa best performers, wala mimi sikatai on that. Walikuwa na performing team kuliko na timu nyingine yoyote.
Nilikuwa nakumbusha hapa wakati tunafungua kipindi, nasema kwamba Jemedari, baada ya mechi ya ngao kati ya Simba na Yanga, Yanga walishinda goli 1. Uliposti kwa kuandika kwamba Yanga wana timu ya ubingwa.
Na huwa watu hawakumbuki. Nashukuru Yanga wewe umekumbuka, lakini Yanga wenzio wengi huwa hawakumbuki.
Na hapa tunalizungumzia jambo letu hapa.
Aha, kwa hiyo inapotokea kuona Yanga mmoja anakumbuka, nadhani ni mwanzo mzuri wa kuwakumbusha na wengine.
Imekuwa jambo jema.
Na aliyeposti alikuwa Yanga mwenzao.
Na kutoka hapo tuli kwenye ile mechi, baada ya ile mechi za ligi zote Yanga waliingia kama favorites na Simba walikuwa kama underdog, na mpaka wanakwenda kucheza mechi ya finali, ya nusu finali ya FA, it was the same. Ni ajabu tu kwamba mechi zile mbili ya Simba wakufungwa, lakini ya FA wakafungwa, na bado kwenye mechi nne Yanga wameshinda mbili, wametoka sare mbili dhidi ya Simba. Maana yake ni kwamba wao kwa maana ya kuperform waliperform kuliko timu nyingine yoyote kiwanjani.
Yoyote.
Lakini ukiniuliza mpaka leo timu gani ilikuwa na wachezaji more technical players kiwanjani, I'll tell you kwamba timu hiyo ilikuwa ni Simba, lakini hawakupata kuwatumia ipasavyo. Matatizo yanaweza kuwa mengi au sababu zinaweza kuwa nyingi ambazo au technical players hawawezi kukupa wanachokitaka kiwanjani.